Guys, nimeamka leo nimekutana na hii message kutoka kwa my fans wangu ambao wananifuatilia huku na nikaona ni share na nyinyi hapo, maybe na nyinyi mtakuwa na ushauri wake. Okay? Anasema hivi, habari yako dada, natumaini uko salama. Dada, nina shida, naomba unisaidie. Mimi naitwa Aisha, ni mama watoto wanne, nimeolewa na mwanaume mwenye wanawake zaidi ya mmoja. Mume wangu anatupa hela ya kula kila siku, lakini watoto wangu amekataa kuwasomesha shule nzuri, licha ya kuwa ana uwezo, ila watoto wake wengine anawasomesha. Nilikaa nikafikiria watoto wangu wanahitaji kupata elimu, nikaamua kuanza biashara ya kununua vijora kwa bei ya jumla na kukopesha. Mwanzoni ilinilipa, nikapeleka mwanangu mmoja shule ya private. Sasa biashara yangu imeyumba, nikikopesha watu hawalipi kwa wakati, na tayari mtoto yupo shule anahitaji ada, mahitaji mengine ya muhimu. Naomba unisaidie, nifanye biashara gani ambayo itaniingizia pesa kwa kila siku? Nipo Geita, ila sio Geita mjini, kijijini kidogo, japo pameendelea kwa kiasi chake. Hey guys, you see, kwanza red flag ya kwanza ambayo mimi sipendi mtu ufanye, usifanye biashara ya kukopesha. Mimi naamini tu kuna wateja ambao wako tayari kulipa cash. You just need to make sure kwamba umechagua right track, eh? Sawa. Kwa hiyo my dear, kwenye swala la kwanza ni usifanye biashara ya kukopesha. But kizuri zaidi ni Mwenyezi Mungu amekujalia kwamba umeshaanza biashara, so you know how to find customer, but sasa hivi unabidi ubadilishe mfumo wa kutafuta wateja. Sio sahihi kufanya biashara ya kukopesha. Yes, kwa kijijini kweli biashara ya vijora ni nzuri, but you can modify zaidi. Sijajua Geita vizuri, lakini mimi naamini kwamba kwenye mitandao kuna kila kitu. So as long Mwenyezi Mungu akujalia simu, basi unaweza ukaingia mtandaoni ukaanza kufanya biashara kwa kuitangaza kwenye mitandao. Unaweza ukaanzia hapo ulipo kwenye hiyo hiyo biashara, lakini kuna bidhaa nyingi ambazo unaweza ukazifanya. Mfano ukauza simu, as long unajua, ninaamini kwamba una kianzio cha kuanza 200,000, 300,000. Fanya biashara ya vitu kama simu. Simu sio rahisi mtu aje kukopa, mtu charge, yani sio lazima mtu akope kwa sababu ameshakosa simu yake haina charge, kwa hiyo anahitaji mawasiliano, atakuja kununua tu. Kwa hiyo nunua bidhaa sana sana accessory, na hizi zitakutoa haraka kwenye situation kama hiyo. Power bank, yes. Yani vitu ambavyo unajua ni vya kila siku kwa Watanzania, nunua hivyo hapo kwanza. Yani kwa hiyo stage uliopo, mimi nafikiri deal na vitu vya phone accessory, simu zenyewe au accessory zake, hiyo itakutoa haraka kwenye umaskini. Yeah, so my dears, na nyie hapo mnaweza mkatoa maoni yenu kwenye situation kama hii hapa. Aisha aweze kujisaidia kupata kuweza kusomesha watoto wake. Kwa hiyo anahitaji ushauri wako. Kwa hiyo unaweza ukatoa ushauri wako. Mimi hapa nimemwambia ushauri kutokana na mazingira aliyopo, najua hiyo biashara itamkubali kwa vyovyote vile, na mimi pia nafanya biashara hizo. Kwa hiyo naona ni biashara ambayo inatoka zaidi, na wateja wangu wengi ni wa mikoani, kwa sababu ninaamini wanauza kila siku, wanarudi, na maana hiyo biashara inatoka. So please my dear, you can change that and yeah. Guys, karibuni sana na hakikisha kwamba umenifollow for more tips kuhusiana na biashara, and I'll be here.